Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah ULEGA amewashauri wananchi kula nyama, kunywa maziwa ya kutosha ili kuwa na jamii yenye lishe na afya bora. Ameyasema hayo leo Aprili 16, 2024 jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari idara ya habari Maelezo kuelekea mafanikio.
Ulaji wa nyama, kwamba ulaji wa nyama, wako wataalamu wanasema ya kwamba unajua ulaji wa nyama ni hatari. Sasa mimi si mtaalamu, si daktari wa kuweza kusema kwamba aidha jambo hili ni madhara yake ni haya au jambo hili ni madhara yake ni yale, lakini mimi ni mtu wa science. Nachoshukuru Mungu ni mtu wa science. Kwa hivyo kama ni mtu wa science, ni kwamba ukichukua ulaji wa protein na ulaji wa starch, wanga, ukaweka katika mizania, kilicho bora zaidi ni ulaji wa protein kuzidi wanga. Kwa hivyo hata ninyi kuleni nyama za kutosha, kuleni maziwa ya kutosha, kuleni mayai ya kutosha, ni vitu pendwa. Na yako mambo haya watu wanazungumza siku hizi, unajua sijui nini kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa. Jamani, sikilizeni, kuleni hivi vitu. Na mimi si mtaalamu, lakini nitakupeni science kidogo. Nitakupeni science. Ukiweka katika mizani juu ya ulaji wa protein, kwa maana kwa mfano nyama, na ulaji wa wanga, hii protein ikienda ikaunguzwa katika mwili wa binadamu, kwa mfano, moja ya matokeo yake ni kupatikana kwa energy, nguvu, si ndivyo jamani, ya kukuendesha na virutubisho vingine vya kujenga mwili wako. Kwa hivyo side effects za protein ukitazama kwa mtazamo huo ni ndogo ukilinganisha na side effects za wanga. Kwa hivyo ndio maana nasema mimi ukila protein, si tunaona jamii kwa mfano ya kifugaji wanakula nyama sana na wameanza kula wanga miaka ya hivi karibuni. Wanakula nyama sana lakini hawana matatizo makubwa sana ya kiafya, pamoja na kwamba wao pia vile vile kutokana na asili yao ni watembeaji, kwa hiyo wanafanya mazoezi ya kutosha. Wanga athari yake ni kubwa zaidi kulinganisha na upande wa protini. Na protini ni vitu pendwa, na najua ninyi wote hapa ni wapenzi wa vitu ambavyo sisi tunazalisha. Kwa hivyo kuleni nyama na maziwa, tujenge miili yetu. Suala la utaalamu msiingilii huko kwa sababu sina ujuzi nalo wa kutosheleza. Kwa hivyo siwezi kuzungumza juu ya comments za wabobezi wanaohusu afya ya mwanadamu, lakini nataka niwahakikishieni ya kwamba hayo ndio ninayoweza kuyasema. Soko letu la nyama nchini likoje? Kwa sababu tunaambiwa tunaagiza nyama kutoka nje. Ni kiasi kidogo sana cha nyama kutoka nje kinacholetwa hapa nchini, kidogo sana, na ni sehemu za mahoteli ya kitalii kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu bado kuna ile kwamba kuna mtalii anatoka kwao anakuja hapa Tanzania anataka kitu fulani, cutting fulani. Yawezekana sisi hatujafikia katika hiyo cutting. Au nyama nyingine inayoagizwa kwa wingi pia vile vile, wakati mwingine inakuwa labda kwa mfano nyama ya nguruwe na hiyo na yenyewe ni kwa sababu hiyo hiyo wanaona kwamba wanataka, kwa hiyo wana testi zao, hasa mahoteli makubwa haya ya kitalii. Lakini kwa maana ya nyama kwamba sisi mabucha yetu si mnayaona hapa Tanzania yalivyoenea, hatuna nyama sisi Waswahili, sisi tule nyama kutoka nje, si kweli. Kwa hivyo tumejitahidi kwa kusema kweli, ni kiasi kidogo sana ambacho kinaingia. Hata samaki ni aina tu ya samaki ambao hapa kwetu hatuzalishi. Kwa mfano samaki kama salmon, mtalii anakuja anataka salmon, sisi hatuna salmon hapa. Soko letu la nyama nje ni kubwa na ni zuri sana, na naombeni sana mfanye jitihada kubwa sana ya kutangaza fursa hizi ili kusudi Watanzania waweze kuzichangamkia. Ukweli soko lililoko nje la nyama ni kubwa kuliko hata sisi uwezo ambacho tunaweza kuzalisha. Kwa hivyo tunashukuru sana